Hatimaye Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto wameweza kuombana msamaha kwa yale ambayo yameweza kutokea siku za hivi karibuni. Zari kuweza kumrushia maneno makali Hamisa Mobetto na kuweza kuchafuana vibaya katika mitandao ya kijamii. Hatimaye wawili hawa wameweza kuombana msamaha, na hii ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kukubali kumsamehe Zari the Boss Lady kwa yale ambayo aliweza kuyasema katika moja ya interview ambayo aliweza kuifanya na waandishi wa habari, kuweza kumponda Hamisa Mobetto kwamba mtoto wake Dailani hatambuliki katika familia ya Diamond Platnumz. Sasa leo mapema Zari ameweza kumwomba msamaha Hamisa Mobetto na wameweza kusamehana baada tu ya kuweza kurushiana maneno makali katika mitandao ya kijamii. Na hii ni baada tu ya Zari the Boss Lady siku ya leo ndiyo siku ambayo aliweza kufunga safari kurudi huko kwao Sauzi. Alionekana katika ndege humo ndani akiwa anaiaga Tanzania baada ya kuweza kuwa hapa kipindi cha siku tatu siku nne hivi. Hatimaye ameweza kurudi huko kwao Sauzi na ameweza kuomba msamaha kwa Hamisa Mobetto kuweza kumtaka amsamehe kwa yale ambayo ameweza kuyasema katika hiyo interview ambayo aliweza kuifanya hapa Tanzania na waandishi wa habari, kuweza kumponda Hamisa pamoja na mtoto wake, kumwambia kwamba mtoto wa Hamisa Dailani hatambuliki katika familia ya Diamond Platnumz, hivyo hatoweza kumkutanisha huyo mtoto na watoto wake hao wawili Tiffah pamoja na Nilani. Sasa baada tu ya Hamisa kuweza kusikia ile interview ilimuuma sana na akawa ameweza kumjibu Zari the Boss Lady, na hatimaye wakaanza kurushiana maneno makali katika mitandao ya kijamii, na hatimaye sasa ugomvi huu umeweza kuisha baada tu ya Zari kuweza kumuomba msamaha Hamisa Mobetto, kuweza kusamehana, kuweza kutakana radhi, kuweza kusahau kuganga yajayo, na hatimaye Hamisa aliweza kumsamehe Zari the Boss Lady kwa yale ambayo aliweza kutokea, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonyeshwa kuchukizwa na maneno ya Zari ambayo aliweza kuyasema katika mitandao ya kijamii katika hiyo interview ambayo aliweza kuifanya siku za hivi karibuni. Leo tayari Zari ameondoka rasmi na kuelekea huko kwao Sauzi, na akiwa ndani ya ndege aliweza kuishukuru Tanzania kwa ushirikiano mkubwa ambao aliweza kupata kipindi alipokuwa hapa. Yeye pamoja na mume wake huyo Shakibu tayari wameweza kuondoka leo asubuhi sana, na Zari alipokuwa ndani ya ndege alionekana mwenye furaha sana baada ya kuweza kuondoka na amani ya moyo, kuweza kusuluhisha ugomvi ambao uliweza kutokea baina yake yeye pamoja na mrembo Hamisa Mobetto, na Hamisa aliweza kumsamehe Zari na ameweza kuondoka kwa amani Zari baada tu ya kuweza kusameheana na mrembo huyo Hamisa Mobetto. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.